Aaron Cheruiyot, Oscar Sudi, Cherargei, Kimani Ichung'wah na wengine wako hapa, kina Duale. Wacheni tuambie ukweli, wacheni tuambie ukweli kama mjui. Mkijua vile nyinyi wanga mnatuchosha kama wananchi hapa, mmetufika hapa kwa hapa. Hapa. Wacheni tuambie. Muachane na Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta, huyo rais alifanya kazi yake bora zaidi. Dilini na mtu huyu mko na yeye hapa. Wenye ndio mtaenda Kamiti na yeye. Mudili na yeye. Mumwambie uovu yenye mmefanya Kenya hii, mmenajisi Kenya yetu. Na kuambia hiyo hatuwezi tukawaachilia muende hivyo. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu hamwezi. Hata heri mseme ni ukabila. Hata heri mseme ni ukabila. Kwa sababu hakuna kazi nyingine tunafanya miaka 5 ni kuitisha mali ya wananchi yenye mliloot. Tunawaambia tunawafuata mpaka mashimo yenu, hata kama mtaingia paka tunaingia. Kama ni ya panya tunaingia. Kama ni ya nyoka tunaingia. Lakini sasa hapa baadaye mfanye kazi yenu, wewe Uhuru Kenyatta, ni wewe sijui na Sifuna. Wacheni tuwaambie. Nyinyi hamjui Wakenya wamekasirika. 2027 tunagojea hivi tu mbunge, nini, bunge ivunjwe. My friend, mkuje kuomba kura. Utakuwa unasema harambee, tunakuambia enda uambie nyanya yako. Harambee, enda uambie nyanya yako. Ha? Tumekasirika na nyinyi my friend. Mkijua tunaonanga TV hivi, mpaka siku hizi watu waoni, ni ngumu sana ukute ati mzazi anaona TV na watoto hapo. Tunawekeanga watoto cartoon. Wacha hivyo mnasema sijui mitandao ati sio, ati si kupiga kura. My friends, mtajua mjui. Ile kitu sasa mmebakisha risasi yenu ile ya ujinga ni kusema hakuna uchaguzi. Ama mlete ile vurugu Kenya hii ati ndio sasa ifikie mahali ati sijui either wanajeshi wachukue usukani. Hata wanajeshi tunajua wako pande ya wananchi, sio yenu. Sio yenu. Unajifanya mmeringa, mmekula mali ya wananchi. Sasa ndio, yani hata Duale hata hana adabu. Na wacha nikwambie Duale kwanza wewe. Duale tunajua Wasomali. Wasomali wenye uliingiza Kenya hii. Na wakufuatiliwa. Hiyo bado hata tukiingia lazima wafuatiliwe kama waliingia kwa njia iliyo bora ama iliyo sahihi. Acha kukuja hapa kuturingia hapa. Umekula mali ya wagonjwa. Sasa saa hii unaweza ukaongea vile nyinyi hamjui vile tuko na machungu na nyinyi. Tuko na machungu, tuko na machungu. Hebu kujeni 2027 sema harambee! Harambee! Mtasikia, mtasikia msikii. Mtasikia msikii.
There are some people who are lying to themselves, lying to us, lying to their villagers, lying to their grandmothers and grandfathers, and anybody else who wishes or cares to listen, that the Kikuyu vote does not matter in the presidential election. Hiyo ni porojo, hiyo ni uongo, because numbers do not lie. And you can lie to yourself for all you want, but statistics never go wrong. Tuangalie tu hii new voter registration drive yenye imetoka kumalizwa. How do the numbers look like? How do the numbers look like? In the coast region, all coastal counties will register 199,000 voters. That is the coast region. The Ukambani Eastern region will register 192,000 new votes. Northeastern, enye watu wamekuwa wakisema ati hao watu ni wengi, wako na numbers hata kushinda Wakikuyu. The census was doctored. Numbers are here. Northeastern counties waliregister 98,000 new voters. 98,000 only. Hata Eastern wamewashinda. Eastern Wakamba wamewashinda. And it's unfortunate that our politics is so tribal, is so regional. So until the time we get to issue-based politics, we will always make reference to regional numbers. Watu wa Nyanza, Luo Nyanza, 190,000.
Closing in after Wakamba, Eastern Region. Aya, kuko na Nyanza Kisii. Nyanza Kisii, Matiang'i base waliregister 88,000 new voters only. So at least Northeastern wameshinda Wakisii. Let's come to Western. Western wako na 274,000. Waluhya pia wako na kura, just that sometimes it's never a block. They don't vote as a block. They're always divided, and I see the same trick is going to happen this time. Like, it's always like the swing vote na itagawanyishwa. Hawata vote like a block. And then we have the Rift Valley Ma, the Masai, 122,000 voters. 122,000 new voters. And then now to the big two. Rift Valley Kalenjin walikuwa na 381,000 new voters. Na ulisikia wakikeleleshwa na mzae, Akiwaambia kwa nini wanamlet down, lazima aende abembelezane ndio apate kura. Hata yeye anajua lazima abembeleze Wakikuyu. Unfortunately, like he has to get a chunk of the Kikuyu. Si lazima apate yote, because of course a larger part of it is gone, but he has to get a significant chunk. Kama 1.52 million ni sawa out of the larger 6-7 million yenye watakuwa nayo. And then now the central region, the central counties, the Mount Kenya counties, waliregister 528,000 new voters. Hata tujaangalia wale existing, we are just looking at e-drive yenye imekuwa juzi. So not unless we see people pulling up their socks, lazima Central ibembelezwe, because hizi ni kura nyingi sana, na lazima if he is to make a significant win yenye itatupeleka kwa rerun, lazima abembelezane na Central Kenya. Whatever strategy he uses, sisi hatujui. And here we don't talk about one term or two term, we talk about issues. So watu wa mafeelings, watu wa mafeelings wapi? Outside. And serviette on yourself. Because sisi hatupeani serviette. Huwezi lia kwa bili yetu. Uende ukalie kwa yako. Here we talk about political issues, not feeling-based discussions.
William Ruto, allow me update the country, waelewe ukweli, mbona mnasumbuana na Uhuru Kenyatta. Na Wakenya, you share this clip ifike kwa watu wengi ndio waweze kupata ujumbe ama information. Ruto, Uhuru alileta mambo ya Standard Gauge Railway. Uhuru alileta Linda Mama. Uhuru alijenga 10,000 kilometers roads countrywide. Hiyo ni ukweli wa maneno. Uhuru Kenyatta connected about 60,000 families with electricity. Uhuru Kenyatta alileta kazi mtaani kwa vijana. Uhuru Kenyatta created a conducive environment for businesses. Hatukuona investors wakitoroka nchi venye wametoroka kwa serikali yako. Wakenya mjue, mbona Sudi, mbona Cheruiyot Aaron na wengine wanatukana Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka niwaambie hapa ndio muweze kujua. Ruto ameshindwa kufanya kazi. Ruto amekuwa confused tangu Gen Z walimwandamania wakampeleka kwa msitu, mpaka leo hii Ruto ako kwa msitu. Sasa mjue hapa mbele tukielekea uchaguzi kutaanza kuwa na comparison kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto. Nani alifanya kazi? Venye mnaona Mzee Kibaki huwa anakuwa compared na wengine. So wameona sababu Uhuru Kenyatta atatambulika kuwa alifanya kazi, wamekuja na, unajua hakuna mtu anajuanga kutengeneza narrative za uongo kama hii serikali. So watakuja na narratives kama zile zenye mlikuwa mnasikia dynasties versus hustlers. It was a narrative to mislead the country so that we make such dangerous choices venye tulifanya. So wamekuja na hiyo narrative ya kwanza kudent, kuchafulia Uhuru Kenyatta jina, ndio tusiende, ndio ikuje kusemekana ni Uhuru Kenyatta alisabotage government ya William Ruto waitumie for political gains. Msiingizwe kwa hiyo narrative ya uongo, msiingizwe kwa hiyo narrative ya porojo, ya propaganda na vipindi. Nimekuja hapa kuhakikishia kuwa kila mtu aliona kazi Uhuru alifanya. Hata wakiamuka kuchafua jina ya Uhuru Kenyatta sababu wameshindwa kufanya kazi, sisi tunawaona. Tunawaona 18. That's why nimekuja kutengeneza hii clip, Wakenya wengi wawe na hii habari. Uhuru anapendwa na Wakenya wengi saa hii because Uhuru is vindicated. Alikataa, aliambia Wakenya wasitrust William Ruto, mkaichukulia kimzaha. Akaambia Wakenya fanya kazi, watu mkaichukulia kimzaha. Akawaambia hapa mahali tunaelekea ni kubaya, watu watachaguliwa wezi kwa systems, watu wakakataa. Sababu ile reality imekuja kupass kwa Uhuru ulituambia, Uhuru ulituona, na Ruto ameona kwa umbali. Uhuru akija kushika microphone hivi aseme msifanye makosa yenye niliwaambia, Ruto ataona kivumbi. Vile vile itakuwa na big impact. Uhuru akija kuongea msifanye makosa niliwawarn 2022. So Ruto amekuja haraka, amekuja hapa kuchafulia Uhuru jina mapema using his dogs. Venye unaona wanamchafulia jina hapa nje. Hatutakubali. Wakenya sukuma, share this thing ifike kwa kila Mkenya because information is power. So mkipata hao wakina Cheruiyot, hao vijana, those boys wakizunguka hapa, akina Cherargei, akina Sudi, wakianza kutangaza stories za Uhuru, za porojo na nini na nini, don't buy such fake narratives za propaganda na porojo. Nimewaambia kama Mkenya. Vile vile nitakuja na next episode. Wait for you. William Ruto, William. I told you Baba Raila Odinga alikuwa amekupanga. Haukuwa unaona this. Nikakwambia Odinga baba aendelee kukaa mahali pema peponi. Alikuwa amekuona mbali. Ulichukua uchaguzi yake kiharamu. Sababu Papa Raila Odinga is forgiving. Mimi nitamuongelea sababu mazuri ya baba ilikuwa mingi. So imebidi mimi nipaki hapa nikukumbushe. Baba alikuambia hii uchaguzi ulipata, umemeza, imekataa kufika kwa tumbo, imekwamia hapa hapa, na hakuna siku itaingia kwa tumbo. That's why governance yako imekuwa rejected across the country. Nikakwambia baba alikwambia, alikushauri vizuri. Najua kulikuwa mambo ya mashares wa mashares, Gachagua anaongea mambo ya shares, ukatafuta mbinu, ukaondokea Gachagua mwenye mliunda serikali na yeye, ukamtema, ukamweka kando. Baba akakupatia watu wake in the name of experts. Maybe you didn't see if Baba was to die, ama was going to die, or you didn't see the situation we have now as a country. So akakupatia experts, politicians, ma politician as experts. Ruto, nataka nikuulize swali. Is Joho an expert for real? Ni expert wa nini? Joho expert wa nini? Oparanya ni expert wa nini? Na ukabuy hizo sentiments za baba eti nimekupatia experts. Hatukuwa na Wakenya wengine ambao si politicians wangekuwa ambao ni experts wenye wangekusaidia kwa serikali. Because you were desperate, ukapata hiyo idea ya baba Raila. Raila alikupanga vizuri, alikuachia hiyo kiti ya kiharamu, lakini akapenetrate akaingia kwa serikali yako mpaka sasa hivi. Hao maexpert wamesaidia nini Kenya? Nakuuliza, wamesaidia nini Kenya? Hakuna. Ni politicians ulipewa. In fact, ma cabinet secretaries wako wote, Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe na Kabogo, niongeze Joho, niongeze Oparanya, Wandayi, niongeze Mbadi. Hao ni wanasiasa, hakuna mtu expert hapo. Because you are desperate. Gen Z walikuwa wamekupeleka kwa mtaro, Ndio ukaletewa hao na ukakubali tu. Saa hii no delivery of services, no development, no agenda, ni politics 24/7. Sasa watu wanauliza, hawa ma experts walikuwa wanasaidia nini taifa? Hakuna. Tunaelekea uchaguzi, hata siasa yenyewe hawawezi kusaidia. Wewe ndio unahangaika hapa kuzunguka Kenya mzima. Next time, a bitter lesson. Kuiba uchaguzi ambao si yako, hata governance itakushinda. Sasa hii unaona wale wenye wanafaa kutetea hii serikali, akina Aggrey James Orengo, akina Sifuna, akina Amisi, akina Osotsi, wote hawako na wewe. So hizo viti zilipeanwa kwa hiyo government yako, ama ulipeana hapo, ama ulipewa uka embrace it, ni experts na wenzao kwa hiyo chama wamekataa hiyo serikali yako. Don't you see it was a waste? Na wewe ukaenda juu chini ukafukuza wale watu waliunda hiyo serikali yako, kina Gachagua, kina Nyoro Ndindi, kina Mithika Linturi, kina Justin Muturi, kina Machogu, ukawafukuza wote, ukaenda kukomboa watu kutoka nje. Ndio sababu shida zimekumba hii serikali yako, na hakuna siku utasaidia. Nimekuambia, subiri for the next episode is coming.
Asante sana. Hizo ni baadhi tu za semi ama maoni za Wakenya kuhusiana na jinsi nchi ya Kenya inavyoendeshwa, wakizungumza wakiwa maeneo tofauti tofauti. Kuna huyo Mkalenjin ambaye anaitwa Pato ameweza kumkanya vikali Rais William Samoei Ruto pamoja na kundi lake wasijaribu kuleta vurugu baada ya uchaguzi, ama wakijaribu watajua kilichomtoa, wanasema aje, kilichomtoa kanga manyoya. So wameweza kuzungumza mambo mengi jinsi ulivyosikiza kwenye hizo clip ambazo umetoka kuzitazama sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema watatu hao. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia mchana mwema. Asante sana.